Msiba, msiba wa mwalimu. Msiba, msiba wa mwalimu.
Blaza vipi?
Eneo hujasikia taarifa?
Ah, mimi sijasikia taarifa yote. Si wanafunzi wale?
Wanafunzi kuna msiba hapo.
Wapi shehe?
Huyo mwalimu ule, mwalimu nini, mwalimu Songe.
Ah, yule blaza yule anakaa nyumba nje ya babani pale.
Eh, ndo mwalimu wao na wao wanafunzi amefariki.
Ah. Wow. Sema sawa, lakini si tungeenda msibani tukaonekana kidogo, si unajua. Maana yule namfahamu yule.
Ah. Wewe mwanangu nenda, mimi baadaye nitaingia. Kwa saizi
Sasa vipi mwanangu, tumekaa tu hapa tuna kazi kidogo, maana tuna kazi hatuna kazi, tukaende. Si bora tukakaa hata msibani pale.
bwana nakwambia kwa saizi mimi bado siendi, wewe nenda kwanza.
Ah, shida yangu nakuwa mgaigai sana basi. Da. Sema baridi mama, Mungu aniingie kwanza hivi. Maana da, yule bado namfahamu vizuri, tumeishi naye safi tu. Sasa nakufa ghafla.
Sawa.
Ngoja nikaonekane kwanza afu tutaonana baadaye kwanza.
Ah, sawa, haina shida.
Basi poa basi.
Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi. Mwalimu, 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 ulale mahala pema peponi.
Kwanza tunaposema biology una define hivi: biology is a branch of science that deals with the study of life. There are two types of biology, zoology and botany. Zoology means the study of animal. Ile neno zoo maanake ni wanyama, sawa? Then botany is the study of plant. Yaani botany ni tawi la biology linaloshughulikia masuala ya mimea, sawa? Kwa hiyo kuna types mbili za nini? Za biology ambao ni zoology na nini? Na botany, sawa?
Ni kweli hapa shuleni kwetu kuna msiba. Mwalimu Songo alikuwa anaumwa mwezi mzima huu. Leo tumpokea taarifa kuwa amefariki. Ndiyo, msiba upo pale nyumbani kwake. Aya, sawa, tunashukuru. Na madam, vipi? Umempata?
Ngoja nijaribu tena. Halo mheshimiwa.
Tafadhali anapatikana.
Taarifa ndio hivyo. Shuleni kwetu ni matatizo, ndio maana nimewahi kukupa taarifa hivi ili tuelewe tunafanyaje mheshimiwa. Ah, sawa.
Hamjapata taarifa yote?
Taarifa gani?
Mwalimu Songo amefariki.
Nini?
Amefariki?
Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi. Mwalimu, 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 mwalimu.
Love.
Be.
Hivi wewe una akili gani mjomba wangu? Kwa sababu kuna vitu unafanya vingine ni vya kipumbavu kabisa, ambavyo kwa mtu mwelewa na mwenye akili timamu Hawezi kufanya ujinga kama wa kwako. Hivi kuna siku mimi nishawahi kunyanyasa au kukutesa? Sasa kama sijawahi kukunyanyasa wala kukutesa, inawezekanaje ukawatangazia walimu wako shuleni kwa mimi nakutesa wewe na kunyanyasa?
Hapana, mjomba, mimi mbona sijawahi kumwambia mwalimu chochote. Zaidi tu nilikutana na mwalimu Kamevunda, aliniuliza kwa nini leo hujaja shuleni? Nikamwambia leo nilienda shambani, lakini sikuongea tena mengine.
Kwa hiyo mwalimu wako hana akili mpaka mimi anisimamishe njiani na kuniuliza vitu vya kipumbavu kama hivyo ambavyo wewe umemwambia, si ndio? Yaani mimi kukuambia wewe twende shamba na kutesa, wakati swala la shamba ni jambo kubwa zuri muhimu kwa mimi na wewe. Labda nikuulize swali sasa. Kama hauendi shamba, iko chakula kinatoka wapi? Usipokwenda shamba, unawezaje wewe kupata baadhi ya vitu vya kutimiza shuleni? Love, twende shamba, hutaki. Love, kakata mikungu ya ndizi hata mitatu mzee mpekee mzee Soma kule, hutaki. Love, nenda shamba kasimamia watu wanapiga mpunga kule, hutaki. Kila kitu wewe hutaki Love. Bado haitoshi, unakwenda shuleni kuwaambia walimu wako mimi nakunyanyasa, si ndio?
Nyie vipi?
Nyie vipi kwani?
Mbona kwa alikotoka ni kweupe?
Sasa mimi najuaje? Sijui mimi mwenyewe, mambo ya vijana hayo tuachane nayo, si twende zetu. Huwezi kujua baba walikotoka huko wamegombaniana mapenzi, wamepigana, si tunajuaje?
Shoga yangu tufuate ya kwetu, kijiji kina mambo.
Sasa mimi nataka unisikize kitu kimoja. Sawa? Hawa walimu wako wanapokea mishahara. Sawa? Wanavyowafundisha nyie. Wewe unavyokwenda kule shuleni kusoma unapokea mshahara?
Hapana.
Haupokei mshahara, si ndio? Mwategemea unavaa uniform unakwenda shule, ukirudi unakuja unakula, ukiamka hivyo michezo yako ya kipumbavu pumbavu ya kijinga, ili mradi maisha yaende. Nakwambia jambo moja tu. Sasa hivi sipigizani kelele na wewe tena. Mimi nitakachokifanya, nitachukua pesa yangu mfukoni, nitakwenda kula mgawani. Alafu wewe utakwenda kula kwa hao walimu wako wanaokufundisha historia, sijui mathematics, sijui Kiswahili, sijui English. Hao ndo watakugea chakula kukulipa wewe, si ndio? Kwa sababu kinyume na hapo itaonekana mimi naendelea kukutesa wewe. Shamba acha usiende. Nenda shuleni kwa walimu wako. Sawa? Hata ukionekana shuleni hauendi, unazingizia unakwenda shule, unaingia kwa misele yako ya kipumbavu, alafu unakuja kuniongelea vya kijinga mimi kwa walimu wako shuleni, haina shida. Mimi nitakuwa nakwenda kula mgawani. Sio, unaelewa vizuri? Wewe nenda kapokee mshahara kwa walimu wako ule, au uko kwenye misele yako ya kipumbavu.
Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaykum salam.
Habari?
Ah, salama.
Afadhali nilipokuona mwalimu. Maana nina shida hapa. Kama nyumbani kuna nguo mbili tatu, ukanipe nifue mwenzio nipate riziki.
Sasa mimi hapa sasa hivi ndo nipo kwenye harakati zangu, nguo kweli zipo nyumbani hapa. Lakini labda mimi niulize kwanza kitu kimoja sasa. Na wewe si una mume wako?
Ndiyo, na mume wangu mwalimu, sasa siku mbili hizi tuna ugomvi. Kwa hiyo mume wangu akiondoka niachie hata punje ya shilingi mezani.
Kwa sababu hii naiona mara nyingi sana hata Dar es Salaam mitaani humo ipo hiyo. Utakuta mtu ameolewa na ndoa yake, lakini unatoka na kwenda mtaani kupita nani kusakasaka nguo za kufua. Yaani tenda. Sasa kitakwimu hii sio nzuri sana. Kwa sababu mimi ninaweza nikakupa nguo kweli ukafua. Na sasa hivi mnasema mna ugomvi, bora kipindi kile unafua unarudisha nyumbani. Sasa ninaweza nikakupa nguo zangu mimi, afu nikakukusanyia nikakupa, ukakwenda kuzikosha. Mwisho wa siku akazikuta kwenye kamba akachana chana.
Mwalimu hawezi akachana sababu sio mara ya kwanza hii. Sababu kashazizoea zile nguo ya mara ya pili sasa.
Sawa, mimi ninakupa kwa kuokoa jahazi kwa sababu unasema una 200 300 ya kula na umegombana na mwenzako. Lakini muwe mnakaa na hao wanaume wenu mnawaeleza, hiyo sio vizuri.
Sawa.
Mwalimu tashukuru.
Mwisho wa siku utasikia anatembea na mwalimu, kumbe sisi kazi tu tunawapa nguo hizi. Mfue vibarua mupate riziki. Mtu mwisho wa siku anasema anatembea na mwalimu, amekwenda kumkosea nguo. Kwenye pochi humu hii hapa eh. Sababu nilikuwa nimeweka na dawa, nilikuwa sioni dawa ya nyota. Sinatembea nayo humu.
Sawa mwalimu, nashukuru.
Wewe hapo basi hiyo chukua kwanza, kafanye riziki upate riziki. Mimi baadaye ninaenda kwenye mizunguko yangu, nitakuja pale utazipitia nguo utakwenda kukosha.
Haya sawa mwalimu, nashukuru, asante.
Haya, pole bwana.
Haya.
Ya, yaani watu sio wanajua kutunza. Yaani mimi ndo nikioa sijui kufanya upumbavu huo, mwanamke wangu akawafulia nguo watu. Na huyo mbaya vipini, wewe watu wa kuvaa vipini hao wanaonekanaga michaluko. Unaweza kugombana na mume wako kwa sababu mnavaa mnatoboa toboa pua. Ya.
Mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu ah. Mwalimu, mwalimu, ulale mahali pema peponi, mwalimu, mwalimu,
Ni kweli hapa shuleni kwetu kuna msiba. Mwalimu Songo alikuwa anaumwa mwezi mzima huu. Leo tumpokea taarifa kuwa amefariki. Ndiyo, msiba upo pale nyumbani kwake. Aya, sawa, tunashukuru. Na madam vipi? Umempata?
Ngoja nijaribu tena. Halo mheshimiwa.
Tafadhali anapatikana.
Taarifa ndio hivyo. Shuleni kwetu ni matatizo, ndio maana nimewahi kukupa taarifa hivi ili tuelewe tunafanyaje mheshimiwa. Ah, sawa.
Halo. Salama. Ah, bana ndo kama hivyo. Mwalimu Songe katuacha bana. Ah, yani utaratibu, yani nisikilize. Yani utaratibu upo hivi. Kwa kuwa mtendaji na yeye pia tupo naye hapa hapa msibani. Na walimu wenzangu wote tupo hapa. Sasa nasubiri kidogo. Yani tunasubiri kidogo hapa tuone mwafaka kama watasafirisha. Ile itasafirishwa tu kwa sababu huyu sio wa hapa. Bana hamna kujua mtu. Yani hamna. Yani hatujui ni kitu gani kimemkuta. Yani imekuwa ni ghafla tu kama hivyo. Ndugu yangu, ni kazi ya Mungu. Basi sawa, mimi nitakupa taarifa, nitakujulisha kitakachoendelea hapa, nitakupa taarifa. Ah, asante.
mwalimu, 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 mwalimu wamemuloga, wamemutenga, mwalimu wamemutenga jamani, mwalimu mavidonda amemtoka, mwalimu